Hivi mmewahi kumsikia Anatoly Moskvin, mwanaume ambaye alikuwa anafukua maiti za watoto na wanawake kisha anatengeneza kama midoli na kuhifadhi nyumbani kwake? Hamjawahi kusikia? Okay, then keep listening. Hola, welcome back to my YouTube channel guys. Na leo kama nilivyowaambia tuko na historia ya Bwana Moskvin, Anatoly Moskvin. Anatoly Moskvin amezaliwa mwaka 1966 huko nchini Urusi. Na katika kukua kwake yeye alikuwepo ni kijana wa kawaida tu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana shuleni, lakini alikuwepo ni mpole, au wengi walivyomdescribe ni kwamba alikuwepo ni mtu wa kupenda kukaa peke yake hivi. Hakuna ambaye alidhania kwamba atakuja kukua na kufanya haya aliyoyafanya. Katika kukua kwake, Moskvin alionekana akiwa na interest sana ya kujua kuhusu mambo ya makaburi, kuhusu kujua mambo ya maiti, wa maiti wakifa, watu wakifa wanaenda wapi na vitu kama hivyo. Alikuwepo ni mtu ambaye kwa kawaida wengi walimuona kama anapenda kujua mambo. Ina maana alikuwa mfukunyuzi mfukunyuzi hivi wa kupenda kujua mambo, especially kwenye mambo hayo ya kufa kufa na maiti maiti, lakini hakuna ambaye alitilia maanani kwa nini alipenda hivyo. Moskvin hajakuwa katika maisha ya ajabu kwa sababu alikuwa anakuja kuwa mtu maarufu sana. Ameandika vitabu vingi maarufu ambavyo mpaka sasa hivi bado kuna watu wanavitumia katika kusoma kwao, kwani mtu huyu alikuwa ni mwandishi, lakini pia alikuwa mlinguistic ambapo alikuwa anajua lugha karibia 14. Alikuwa ni kijana ambaye ni maridadi na huwezi kumfikiria anaweza kuyafanya haya ambayo aliyafanya. Baada ya kumaliza chuo, Anatoly akajihusisha moja kwa moja katika ujournalist au tunasema uandishi wa habari, ambapo yeye alikuwa anafanya uchunguzi mambo hayo ya majeneza, mambo ya marehemu na vitu kama hivyo, na hakuna mtu ambaye alimquestion kwa sababu popote ambapo alikutwa katika mazingira ambayo ya kutatanisha, basi yeye alisema kwamba yupo tu hiyo sehemu for research purpose, kwamba anafanya research na vitu kama hivyo. Na alikuwepo kwa muda huo amekiri kwamba alikuwepo analala mpaka makaburini, alikuwepo mpaka anafukua makaburi, ingawa hakuwahi kukamatwa, lakini kwa muda huo alikuwepo anaenda to that extent ya kuweza kujua nini kinatokea, ambapo yeye sasa anasema kwamba alikuwepo anajaribu kuungana na hao watu ambao wamefariki, especially watoto wadogo ambao wanasema hawana hatia kukatishwa maisha yao. Kwa hivyo yeye alikuwepo anafukua makaburi na kuingia kule kulala nao ili kuongea nao ili waweze kujua jinsi gani anaweza kuwasaidia kwa kipindi hicho. Ameshawahi kukutwa na polisi mmoja akiwa anafukua kaburi, lakini alisema ni kwamba anafanya for research purpose na hana nia yoyote mbaya. Na yule polisi kuangalia background yake, Moskvin hakuwahi kukamatwa wala hakuwahi kufanya nini, hivyo aliachiwa na hakuna ambaye alitilia maanani nini kinachoendelea. Kufika mwaka 2011, ndo kijana huyu, niseme mkaka huyu, mbaba huyu alikamatwa akiwa na maiti nyingi sana za watoto kuanzia miaka 3 mpaka 29. 29 sio watoto obviously, lakini ni wanawake ambao walikuwa bado wasichana na ndoto zao na vitu kama hivyo, ila walikuwa tayari ni marehemu. Hivyo yeye alikuwa anaenda anachukua, anafukua zile maiti zao, anachukua anaenda kuzifanyia mummified. Sasa kuzimummified kuna chemicals na vitu vingine vingine hivi wataalamu wenyewe wanakuwa wanajua, na yeye alikuwa anajua haya kwa sababu alikuwa msomi sana kama nilivyowaambieni. Basi hivyo alikuwa anatumia hizo chemicals na kuwamwagia wale kufanya kwamba wasioze, anakuwa kama anawagandisha hivi, kisha anawafunga funga na nguo, anawatengeneza kama midoli, anawahifadhi nyumbani kwake. Nyumbani kwake alikutwa na miili 25 ya watoto hao na wasichana hao, ikiwa tu imekaa. Kwa hiyo hatuwezi tukajua miili mingapi mingine ilikuwepo, lakini yeye anasema kwamba ashawahi kufukua miili 26. Kwa hivyo mmoja sijui uko wapi, lakini imekutwa hiyo 25 sehemu hapo ambapo imekutwa. Moskvin hakuwahi kuoa, lakini amekiri kwamba alikuwa anatamani sana kupata mtoto ambaye ni binti, lakini kwa sababu hakupata nafasi hiyo ndio maana alikuwa anaenda kuwaokoa watoto kutoka kwenye makaburi yao na kukaa nao, kwani wale ni watoto hawana haki ya kufariki, walikuwa na haki ya kufarijiwa na mtu mzima kama yeye. Hivyo yeye ndo alichokuwa anakifanya, alikuwa anawachukua, na amekiri kwamba alikuwa anaangalia TV na hao watoto, anawasomea stori za kulala, anawapa chakula, lakini pia alikuwa anasherehekea birthday zao. Yaani siku atakayoenda kumfukua mtu yule, anaenda anaangalia ile kidude pale kwenye makaburi, huwa anaandikaga mtu alizaliwa siku fulani siku fulani, anakalili siku hiyo itakapofika anasherehekea birthday ya yule mtoto ambayo ni siku yake ya kuzaliwa.
Alivyokutwa wala hakuhangaika sana. Wazazi wake walikiri kwamba hawajui mtoto wao alikuwa anafanya hiko alichokuwa anakifanya, lakini kwa sababu alikutwa na yeye mwenyewe alikubali moja kwa moja kwamba alikuwepo. Ndio alisema kwamba yeye anaongea na ile miili na wanaelewana, na wale watoto walikuwa wanaogopa kukaa makaburini na walimuomba yeye awatoe aweze kuishi nao nyumbani kwake. Aliwahi kuulizwa kama anajua alichokifanya ni kibaya, alisema ndio, nilichofanya ni kibaya, lakini niliwaonea huruma wa watoto walipokuwa wananiomba niwatoe kwenye ile sehemu ya giza na kuwaleta sehemu comfortable ambayo wanaweza kukaa tukaongea mimi na wao vizuri kabisa. Hivyo nikaamua niipuuzie sheria, niwachukue watoto niwaweke nyumbani kwa huruma yangu niliyokuwa nayo. Baada ya kukamatwa, alivyoenda kuhojiwa huko mahakamani na everything, ambacho kilikuwepo kinafika mwishoni ni kwamba Anatoly alikuwa hana hali nzuri kichwani, kwamba walikuwa wanamuhisi ana matatizo ya akili kwa hiko alichokifanya obviously. So akawa anapelekwa kwenye psychiatric hospitals mara kwa mara ili kumchunguza, na alipelekwa karibia mara tatu, lakini ilikuja kujulikana kwamba hawezi hata kupewa hukumu ya kufungwa kwa sababu akili yake ipo sawa. Kwa badala ya kufungwa, Anatoly amepelekwa psychiatric hospitals na mpaka leo hii bado huko, yupo huko anatumikia hiko sio kifungo, ni matibabu, anapata hayo matibabu ya akili. Kufikia hapa nimefikia mwisho wa history yetu, lakini kama kawaida nataka sana nijue comment zenu, mnalipi la kusema katika kesi ya huyu mkaka wetu Anatoly Moskvin, nyie mnaonaje? Lakini pia nawapenda sana watu wangu kutoka TikTok, mnanisapoti always always always, ila tusiache pia kucomment kama umetoka TikTok, na usiache kucomment kama wewe ni mpya, andika new. Basi guys, thank you so much. Subscribe kama umependa, like, share, usiwe mchoyo, waoneshe na wenzako waweze kusikia story ya mkaka Anatoly. Tutakutana siku nyingine. Bye.